Asanteni, asanteni sana. Tunakaba mpaka penalti eh? Sawa, asanteni sana. Mimi naitwa Mwalimu Musa Ali, nafikiri leo ni mara yangu ya kwanza mwenyekiti kuzungumza, lakini mimi naomba niseme mambo machache. Naomba tujipigie makofi mengi mengi kwa michezo tuliyoshinda. Lakini niwaibie siri tu, wale jamaa wale tunaowaona wale, si wamekaa jirani na sisi? Kwanza vijitu vyenyewe ni vifupi sana, viruguru vile. Jipigieni makofi. Halafu katikati yenu hapa kuna watu kesho wanatakiwa waende Sweden. Kwa hiyo sisi kufikia hatua hii tumeimarisha vipaji, na kila unaposhiriki michezo ukapata matokeo ya namna yoyote, iwe draw, iwe umeshinda, iwe umeshindwa, tayari wewe ni nani? Ni mshindi kufika hatua hii ya taifa. Kwa hiyo naomba mjipigie makofi. Halafu niwaambie wanafunzi, msikate tamaa, there is always next time. Kuna jamaa yangu mmoja kalia sana, nawaambia hivi kwa sababu hata wale jamaa wa Msimbazi ambao wametoka wengi wao nje ya nchi, wako hapa kikazi, wamefungwa mara 5. Si mmeshuhudia jamani? Dar es Salaam oye! Kwa hiyo na wao watapata nafasi nyingine. Mwenyekiti, nazungumza kwa tahadhari nisije nikasikia ngumi ya mgongoni. Kwa hiyo kwa maana ya matokeo tusikate tamaa, bado tuna michezo mingi. Imani yangu ni kwamba tutapata kombe la jumla. Lakini yote kwa yote, nimemsikia mwalimu hapa anasema kwamba wazazi wenu kidogo mambo sio mazuri. Mimi nataka niwaambie, nilikuwa nateta na RIO pale na maafisa elimu wenzangu. Sisi tutahakikisha mambo yanakuwa mazuri. Kinachotakiwa michezo iliyobaki yote tufanye nini? Tushinde. Naomba mjipigie makofi. Sasa mwenyekiti, mimi nimesema ya kwangu machache, lakini nayo mengi, ila kwa sababu nimepewa nafasi leo, naomba nimkaribishe afisa elimu wa Kigamboni, alafu na wewe utamkaribisha mwenzio, wa mwisho kabisa atamkaribisha RIO. Karibu sana, asanteni sana.
Asante. Wanafunzi safi, wanafunzi oye! Dar es Salaam ye! Hongereni sana tena sana. Mwenyekiti, nashukuru kwa nafasi hii ambayo pia tuchukue kwamba ndio tunaagana kabisa, huenda kesho tusipate fursa ya kuonana kama hivi tena, lakini napenda niwapongeze vijana, mmefanya kazi nzuri sana tena sana tena sana, kwa sababu kuna wenzetu waliishia kwenye makundi, sisi tumeingia mpaka nusu fainali. Kwa hiyo wavulana hatuna sababu ya kulia, kama alivyosema Baba Musa pale, mpira kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna kutoa draw. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu, hatuwezi wote tukawa washindi, hatuwezi wote tukashindwa. Kwa hiyo bado tupo vizuri, lakini pia mmesikia tumeingiza karibu timu 6. Kwa hiyo bado tuna nafasi nzuri na tuko juu kabisa. Lakini mwenyekiti, naomba nitoe shukrani zangu kwa wakuu wa shule wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli wakuu wa shule mmetushika mkono sana tena sana, na sisi tunajivunia nyie, yaani nyinyi mmetupa nguvu, hatujalegea, mmetupa nguvu, na tunaomba ushirikiano huu uendelee hata mwakani, hata miaka mingine yote. Kwa kweli mmesimama na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo raia wamepata joto toka mwanzo mpaka siku ya mwisho, mpaka kesho tutakapoingia kwenye fainali zile timu ambazo tumefika. Nisiongee sana kwa sababu tutaongea wote, mwisho wa mwisho atasema oh, wamenifilisi wenzangu. Lakini pia niwatakie watoto safari njema kesho mnaporudi, walimu wakuu wote na wakuu wa shule na viongozi wengine kutoka mkoani na wengine, Mwenyezi Mungu awatangulie katika safari yenu, mwende salama. Kuna maisha baada ya UMISETA, tuendelee kukumbukana. Namkaribisha Kinondoni.
Dar es Salaam. Mbona mjibu jamani? Dar es Salaam. Viongozi wenzangu Dar es Salaam. Dar es Salaam. Vijana hongereni sana kwa mechi zote. Jipigieni makofi. Nani? Wewe bwana mdogo. Naomba usimame. Mimi nitakupa masa ya kwangu shilingi 20,000.
Hamasa ye. Safi sana.
Kwa hiyo Jamani, nimesema hili, huu ndio uzalendo unaoonekana. Simeona jamani, mwenyekiti, huu ndio uzalendo. Kaa bwana. Yaani ana uchungu kwa kupoteza, lakini sisi viongozi wenu mlichokifanya tangu siku ya kwanza mpaka leo, sisi tumeridhika. Na huo ndio mwanzo. Na ninaamini kwa mechi zote sita ambazo tumeweza kugusa fainali, kwa kudra za Mwenyezi Mungu, viongozi tuwashike watoto ili zote tupasue na lile kombe kubwa tulibebe. Mwenyekiti ayachua hiyo kwamba mechi zote zilizobaki tunakwenda kushinda. Na mwaka kesho Mungu akitujalia tukirudi tena hapa, najua wengi mtakuwepo, tutafanya vizuri. Wakuu wa shule, mimi niwashukuru sana kwa kazi mnayoifanya tangu mwanzo, nimewaona mpaka leo tuko pamoja. Endeleeni hivyo hivyo, na nguvu hii tuitumie kuanzia kule chini, tuende nayo namna hiyo hiyo mpaka huku, ili tuweze kubeba mkoa wa Dar es Salaam. Basi baada ya kusema hayo, pia nimalizie mwenyekiti kwa kusema mimi kwa hizo timu sita ambazo zimeingia fainali, mimi personally nitawapa shilingi 100,000. Kwa hiyo mratibu utaniona baadaye ili angalau nikabidhi kwa ajili ya vijana wetu ili angalau waje soda hata leo jioni. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Karibu, karibu Temeke.
Dar es Salaam, Dar es Salaam. Nakushukuru sana mwenyekiti kwa kutupa nafasi hii ya kuongea na washindi wetu wa jumla siku hii ya leo. Kwanza niwapongeze sana wote ambao mmeshiriki kwenye michezo hii ya mwaka huu, kila mtu kwa nafasi yake. Wanafunzi, wakuu wetu wa shule na maafisa. Kwa kweli kila mtu amefanya mahali pake, amesimama mahali pake na amefanya kwa nafasi yake. Nawapongeza sana. Nawapongeza timu zote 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 kwa namna ambavyo mmepambana. Nimesema mara ya kwanza hapo sisi ni washindi wa nini? Wa jumla, si ndio eh? Kwa maana hiyo naamini hapa tulipofikia tunakwenda kulibeba hilo kombe la jumla. Tuamke salama, Mungu atutetee, tuamke wote salama. Kesho ushindi ni wa kwetu kwa timu zote. Na tunapomaliza michezo hii ya safari hii ni maandalizi ya michezo ijayo. Naamini mmejifunza mengi sana kwenye hii michezo, si ndio eh? Mmejifunza mambo mengi, mmeona wenzetu namna gani wanajiandaa. Kwa hiyo na sisi twende tukakaze buti ili mwakani tufanye vizuri zaidi. Asanteni, Mungu awabariki, msafiri salama. Namkaribisha mwenyekiti wetu. Karibu.
Huyo alikuwa ni afisa elimu kutoka Manispaa ya Temeke. Sasa anaingia afisa elimu
Ukiwa wa mwisho, mambo mengi watu wanakuwa wamezungumza.
kutoka Ubungo.
Dar es Salaam ye! Ushindi ye! Basi na mimi nitumie fursa hii kwanza, kama walivyozungumza wenzangu, kuwapongeza sana wachezaji wetu. Jipigieni makofi sana. Nakumbuka siku ile tumezungumza pale Jitegemee, niliwasimamisha vijana wa football. Si mnakumbuka eh? Na mliahidi kitu. Niwahakikishie mmefanya, kwa sababu wakuu wa shule na wachezaji kwa miaka kadhaa football tulikuwa tunaishia kwenye makundi, lakini this time tumeweza kwenda mpaka nusu fainali. Kwa hiyo huo kwetu tayari ni, unajua watu walikuwa wanajua Dar es Salaam tukija hapa kwenye makundi tuko out, lakini this time wameona, tumeona namna mlivyopambana. Penalty bwana uwaga hazina mwenyewe. Kwa hiyo wala msisikitike wala msiumie. Leo mkienda kapumzikeni, tu relax, tuhakikishe tunachukua ushindi wa tatu. Sawa? Football yeah! Kwa hiyo wote tumejitahidi, timu zote tujiandae kwa ajili ya michezo ya kesho, lakini tuwapongeze sana wale table tennis. Sawa eh? Table tennis mshoka washindi, si ndio? Naona kapu la wakuu hapa limepwaya pwaya.
Naona kapu la mama limepoya poya, lakini sisi tutaona namna ya kuwapongeza wale vijana waliotupa ushindi leo kabla mkuu hajasema ya kwake. Sawa jamani? Tukitoka hapa tujiandae michezo ya kesho, lazima tushinde. Na niwaombe wakuu wa shule, najua hapa mko wachache, wengine wanatembea tembea wameenda Ruaha. Hebu jioni ya leo tuhamasishane. Hatuna uhakika mechi za kesho zinaanza saa ngapi? Ratiba za kesho zimeshapatikana? Asubuhi saa 2. Basi asubuhi saa 2 wote tuwe viwanja vya pale Lugalo kwa ajili ya kumalizia. Na tuna uhakika zile mechi zilizobaki tunashinda zote, tukapambana. Sawa jamani? Hii iliyotokea leo tusife moyo. Wakuu wa shule na mimi niendelee kuwashukuru kama wenzangu walivyowashukuru. Tumepata ushirikiano mkubwa sana. Na mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa, siku nilipofanya nao kikao pale Itegemee, walinipa ombi moja na nilishalifikisha kwako. Wakuu wa shule hao waliomba tujipange mapema na walitoa proposal tukitoka tu Iringa, ikiwezekana wiki ya kwanza tufanye kikao cha tathmini, lakini kiwe ndio kikao cha kwanza cha maandalizi ya UMISETA mwaka 25 26. Nadhani ndivyo mlivyosema. Na najua mkuu unaweza ukalitolea maelekezo, lakini wakuu wa shule wako tayari kutusapoti, wako tayari kuona namna gani tunatengeneza vitalu vyetu ili mwakani tufanye vizuri zaidi ya hapa, na nadhani inawezekana, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru. Nadhani mkuu ataona namna ya kuturatibu, ikiwezekana baada ya kurudi tu very soon tufanye tathmini yetu, halafu tujipange, tujue nani anafanya kitu gani, nani anafanya kipi, na tutakuwa na follow up. Zaidi ya hayo, nadhani kesho tutapata pia muda wa kuagana tukiwa na makombe yetu, alafu tuone tunarudije Dar es Salaam. Niwashukuru sana wanamichezo wote, walimu kwa maana ya coaches, lakini pia wakuu wa shule tuwashukuru sana, tumepata support kubwa sana. Dar es Salaam ni mkoa ambao umefunika kwa wakuu wa shule, jipigieni makofi. Hata Iringa wenyeji tumewafunika, yaani hawajatufikia hata nusu. Kwa hiyo tujipigie makofi, tunaweza. Niwatakie kila la heri leo, tukapumzike mapema kwa ajili ya kesho, tuhakikishe kwamba mechi zetu za kesho zote tunashinda. Asanteni sana na kila la heri. Sasa nimkaribishe mwenyekiti wetu wa wakuu wa shule, ana jambo kidogo la kumalizia, alafu then tutaendelea.
Asante. Pamoja na hamasa ambazo zimeendelea kutoka, kwa vyovyote vile, kesho pia tutakaa pamoja kwa pamoja, wote pamoja, tunywe soda pamoja, tukate keki pamoja, alafu tuseme tuombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama Dar es Salaam. Lakini bado tunawashukuru viongozi wetu wametuunga mkono sasa hivi. Mkuu wetu kutoka halmashauri ya Kinondoni kama alivyozungumza, amechangia shilingi 100,000 kutunisha mfuko, lakini bado amempatia kijana wetu ambaye ameumia sana shilingi 20,000 ameshachukua. Lakini na sisi tunasema kwamba kuna kijana wetu ambaye anasafiri kwenda Sweden. Sisi kama wakuu wa shule, nauli yake ya kutoka pale mjini kwenda nyumbani, sababu tunategemea atasafiri kesho, pia tutampatia ili aweze naye kwenda kujiandaa na safari yake ya kuelekea Sweden. Kwa hiyo nimkaribishe katibu wangu aweze kutoa hizo pesa za nauli.
Haya, kijana wetu anayesafiri, nafikiri maelekezo yameelekezwa hapo tayari.
Na kijana huyu ni miongoni mwa Watanzania wanaenda Sweden
Kwa hiyo sisi tunamshika mkono kijana aweze kufacilitate safari yake.
kwa usafiri wa ndege.
Kila la heri, eh? Mwenyezi Mungu akutangulie. Lakini pia pamoja na maelezo yaliyotolewa na kiongozi wetu pale, sisi kwa kweli tunasema, sijui kama tunapaswa kusema asante au, lakini tunashukuru kwa kuwa mmetuona tumeweza kuwasupport, lakini tunaona ni wajibu wetu kufanya kazi pamoja na nyie kwa ajili ya vijana wetu na wakuu wa shule wenzangu. Kwa kweli big up, kazi iendelee. Tunatambua sana zile juhudi ambazo hata hapa hazitamkwi, lakini watu mnazifanya. Kwa kweli najua hata viongozi wanajua kushikana mashati kulikuwa kwingi sana kuhakikisha soka, basket na vingine vinasonga mbele na ushindi unapatikana. Hata hiki tulichofika ni juhudi kubwa zenu na za viongozi. Kwa hiyo kama alivyosema mwenyekiti, wametupongeza sisi wakuu wa shule, lakini wakasema tutasapoti kile ambacho mnakifanya. Kwa hiyo wametuongeza kidogo kutuambia kwamba mnachokifanya ni chema, nasi tunawaunga Mkono. Kwa hiyo kapu langu sasa halijalegea sana, nina uhakika kesho tutakunywa soda. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kesho ifike na ushindi wetu na makombe yetu, tunywe soda pamoja, tukate keki pamoja inshallah, eh? Haya, asante.
Basi baada ya maneno hayo mafupi ya wakuu wetu wa shule, naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wetu wa mkoa ili aweze kuzungumza na sisi. Mwenyekiti, karibu sana. Ara hiyo iye.
Haya, Dar es Salaam. Leo sitazungumza sana. Sitazungumza sana, nimewainua wote hao wazungumze. Haya waliozungumza ndio niliyozungumza na mimi. Lakini moja tu kwamba na wale ndugu zetu wana Mungu. Sawa? Mungu sio wetu. Wana Mungu. Kwa hiyo nao Mungu leo ameona wasije wakawakosa kila kitu. Kwa hiyo wana Mungu. Sawa? Lisiwasikitishe sana hili ambalo limetokea kwa jioni. Tumalizane na wale wanani wale wa finali wale wale waliochukua vikombe wale wa table tennis wale. Haya, wale wa finali waliokuja na kombe wale.
Hawa ni vijana ambao tayari wameshachukua kombe, makombe mawili hayo.
Hongera sana, hongereni sana nyie mabingwa.
Table tennis.
Kibubu chenu kitakuwa kimesogea sogea kabisa. Hongera sana. Wako wale wa nini? Makocha ye watakula hizo za kwenu nyie. Haya, hebu wale wa basket.
Basket ya wasichana, makapteni wao anaenda kuchukua.
Tumeingia finali ya ile ya 5 5 na tunaongezea na ile ya nini? 3, sio? Boys, kazi njema, tunalitaka kombe hilo na ile ya 3 on 3. Kuna nyingine tena? Sitaka meshe. Ama sao. Babu sio kweli. Kwa hiyo tunawatarajia nyinyi wa soka, don't give up. Songwe wanataka hilo kombe la mshindi wa ngapi? Wanalitaka. Sasa na hilo tukilikosa tutanyong'onyea zaidi. Sawa eh? Wana Mungu hao. Msidhani wana Mungu pia. Usifikiri sasa wewe kila siku iwe haiwezekani kila siku wewe unacheka na siku nyingine na wewe unafanya nini? Unalia kidogo. Lakini hitimishe tu kwa kuwapongeza sana watoto wazuri kwa michezo ya mwaka huu, mmefanya vizuri sana. Lakini on top of that tuwapigie makofi sana wazazi wetu. Wewe ambaye bado umejikusanya hata hivi hupigi makofi wewe. Haya, piga makofi kwa walimu wenu. Wewe unayepigia kwenye shuka wewe. Haya, piga tena makofi kwa walimu wenu. Wakuu wangu wa shule leo mimi ni nadhani niwe speechless kweli. I'm speechless. Sawa? Itoshe hiyo. Itoshe hiyo. Kesho tutakapomaliza michezo yetu, atakapofunga, nadhani tutakula chakula cha jioni, then tunaanza safari ya kurejea Dar es Salaam. Na ile safari ya kurejea Dar es Salaam nilizungumza, nadhani kesho hiyo hiyo. Sasa sijajua itakuwa hapa au mtakapofika Dar es Salaam, ile ya wote elfu ngapi? Ngapi? Ile ya wote. Lakini niwashukuru once again walimu wangu ambao mlikuwa na watoto hawa.
Tutakapokuwa tunafanya tathmini, nadhani watasema sana. Kuna watu ambao huwa tunashindwa kuwaacha. Kila unaposafiri na timu unashindwa kufanya nini? Yaani inapofika mahala mmepata timu, kwa jinsi mtu anavyoona nani unashindwa kumwacha. Lakini filosofi yangu ni moja tu, kwamba watu wanaokuwa na timu toka halmashauri, huyo ndiye aende wapi? Aendelee na timu yake kama pengine ilivyofanyika this time. Kwa hiyo niwashukuru sana sana sana. Sijapata lolote, complaints sijazipata. Tunakushukuru sana Matron, barikiwe sana. Manake wewe inawezekana kazi ya mtulinga wa huko imekuwa ya kushiba pamoja na patron. Mmeifanya kwa maana ya kuutetea mkoa wetu vizuri. Fanya kazi njema. Next year pengine tutakapokuwa tunajaribu kuratibu haya, we'll think much more kuona namna gani inakaa hiyo kazi. Hatuwezi kuja na matroni wawili, patroni wawili, sababu maelekezo, mwongozo huwa hausemi hivyo, lakini pia tukija nao hivyo manake tunapunguza kile tunachokupa wewe ili tuweze kula wawili, jambo ambalo pia linakuwa na changamoto. Lakini hayo tutayazungumza tutakapokuwa tumekutana kwenye maeneo yetu. Otherwise, once again, watoto wazuri, mbarikiwe. Tunzeni nguo zenu zikae safi. Kesho wakati wa ufungaji tunatakiwa wote tuwe kwenye sare yetu tukiwa safi. Na ufungaji huo kwa maelezo ni kwamba utafanyika saa 8. Na anayetarajiwa kuja ni Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa mbunge. Kwa hiyo najua pengine maandalizi ya safari, basi nadhani mtashiriki kwenye nani. Tuhitimishe sote salama, alafu mwisho wa siku tumshukuru Mungu kwa hili ambalo limekuwa kwetu kwa mwaka huu. Nirudishe utaratibu.
Asante mwenyekiti, lakini pia kama ulivyotangaza awali kwamba katika wote hawa kuna posho ya shilingi 20,000 kwa kila mwanafunzi na shilingi 10,000 ya chakula. Kwa sababu mwenzetu anaondoka, nilikuwa naomba nimkabidhi ili aondoke na chake mapema. Yeye atakuwa ananiongeza 20,000 kama pongezi ya kutuwakilisha vyema huko aendapo. Kwa anapatiwa 50,000.
Safari ya Sweden hiyo inaandaliwa kwa kijana wetu.
Haya, baada ya hapo turejeshe utaratibu ili walimu wetu wawaratibu tayari kwa maandalizi ya jioni na shughuli za kesho. Asanteni sana.